Tukiachana na stori ya Malkia wa Nguvu leo, ambapo ndo ilikuwa kilele cha utoaji wa tuzo hizo. Stori nyingine kubwa nchini ilikuwa ni game baina ya Simba na wana TP Mazembe all the way from Congo DRC, au vipi eh? Ikiwa ni game fulani hivi ya moto sana ambayo ilipigwa kipande cha Uwanja wa Taifa mida fulani vya saa 10 hivi za jioni, na game hiyo kumalizika kwa sare ya bila kufungana, yani Simba SC 0 na Tout Puissant Mazembe 0, ikiwa ni katika ligi ya mabingwa. As you know, ni home and away. Simba wana kibarua kizito cha kwenda kutafuta draw ama ushindi wa goli zozote kule Lubumbashi, Congo DRC, au vipi? So msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara amekuja na sura mpya baada ya game hiyo kumalizika, ikiwa ndani ya game hiyo Simba SC ilifanikiwa kupata penati na team captain wa Simba John Bocco Adebayor akakosa penati hiyo na kupelekea kuinyima Simba ushindi, au vipi? So Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuja kwa kupost picha ya John Bocco na kuandika maneno yanayosomeka kwamba ni mpuuzi tu atakayemlaumu John Bocco kukosa penati, ni ugeni katika mpira kwa baadhi yetu. Bocco huyu huyu ndiyo anayefunga penati zote za Simba kila tunapopata. Bocco huyu huyu ndiyo alifunga penati muhimu kule Kitwe tulipocheza na Nkana. Penati ni pigo la bahati na huwa haina mwenyewe. Ikiwa Messi mwenye mpira wake hukosa, Captain John Bocco ni nani asikose? Halafu ikumbukwe huyu kakosa na Mazembe, kuna mtu juzi tu amekosa na Ndanda. Tuwape nguvu wachezaji wetu wakapambane kule Lubumbashi, tuache lawama za hovyo hovyo, au vipi? So huo ndio ujumbe wa msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara akionyesha kumtetea mchezaji wake team captain wa klabu ya Simba John Bocco Adebayor baada ya kukosa penati katika mchezo wa leo. Nini maoni yako kwenye hicho ambacho amekiandika Haji Manara? Yuko sahihi au ana try tu kumtetea mchezaji wake Captain John Bocco? Drop comment yako hapo chini. Mimi.